Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujiandikisha ama kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Letu ni kukuletea yote yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Bila kuponda muda, leo hii ni tarehe 2 mwezi ni wa saa nane tisa mwaka ni wa 2025. Habari zetu moja kwa moja, acha tuzianzie huko Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo kadhaa na vurugo zinaendelea na mjadala wa Gasita ni kama umefika mwisho. Wazalendo waonyesha nguvu zao na umuhimu wao kwa kurudisha Jenerali Munyarwanda Mtusi ambaye ako kwa FARDC kwa sasa amerejeshwa Burundi. Habari zetu moja kwa moja bila kuponda muda, acha tuzianzie huku Haut Plateau ambapo katika milima ya katika tarafa la Uvira grupema Bijombo, juzi kulikuwa kumetangazwa habari za uongo. Baada ya kuuliza na kutafuta habari, tumegundua ya kwamba hiyo ilikuwa ni uongo mtupu. Ni habari ambapo zilikuwa zimesema ya kwamba ndege ya aina ya drone ya FARDC ambayo wanaitumia kushambulia kundi la Twirwaneho na kundi la M23 kwenye vyombo vya habari tofauti, mitandao ya kijamii ilikuwa imetangazwa ya kwamba ndege hii imeweza kulipua jeshi lake kimakosa la FARDC na kufariki wanajeshi 40. Lakini habari za ukweli, baada ya kuongea na watu ambao wako maeneo hayo ya Bijombo, wametuambia kwamba habari hizo ni uongo. Wamesema ndege imebombarde karibu na defense za FARDC, lakini haikubombarde kwa defense. Kwa maana yake hakuna askari yeyote aliyejeruhiwa ama kuuawa na ndege hii ya aina ya drone. Hiyo ndiyo habari ya ukweli kutoka huko kwenye milima mirefu grupema ya Bijombo, tarafa la Uvira. Kitu kingine ni mambo yamekuwa ukweli kwa kuwa Gasita ameweza kurejeshwa na wazalendo huku Burundi, akitolewa huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Uvira.
Yote na wazalendo wa porte parole ya wazalendo, ba généraux ya wazalendo, kila mtu aliita lwake na mamenaces na maaudio na kusema haitawezekana, hatuwezi kukubali, tuko tunapigana na adui hapa Kamanyola, mlete mwingine adui kwa mlango ya nyumba hivi. Merci sana kwa kila mwenye alifanya plaidoyer, kila mwenye aliita kwenye ataita pour que bwana rudie. Bwana Mungu ampatie maisha. Kila mwenye alifanya tu plaidoyer, na uwe mzalendo na usiwe mzalendo na nani, vyenye ulifanya ni acte ya kizalendo. Kila mwalifanya ile hatua ya kuita mwataita Kinshasa, kama Kinshasa haikuwa na yua itafute maintenant musiage ya president, nani aliautoriser. Mimi nasema hakuna autorisation yenye iko yenye mtu apatrie soda apatrie ya major ke iko autorisé kutoka mterritoire aende mterritoire ingine bila autorisation ya présidence ya république. Nilisoma kile document quelque part. Donc president anapaswa kuwa na yua au maison militaire ya president. Sasa kama vilifanyika binatokea wapi? President ajichunguze mzuri, ajichunguze mzuri, siage yake haiko nzuri. Vraiment Mungu abariki kila mwalifa plaidoyer pour que bwana rudie. Asante.
Jambo baba, mnashinda ye kule? Tuko sawa sawa, tunashinda na si sawa kidogo, ila ngali huko kwa maneno maneno huko ya kila siku, vikao vikao huko kwa kukikao huko kwa komanda rejo, ndio tuko mlupango mule, watu hawayaingia.
Tuone hivi mwenyewe anakuya observance wake Munyarwanda Mutusi ule mwenyewe aliangusha Bukavu ile. Ule mwenyewe aliangusha ile Bukavu ile, ule mwenyewe alikuwa Sego wa Yave. General Yave huyu mwenyewe balienda arrêter nani Kinshasa. Banamwacha yeye, banamwarete General Yave Mkongomani, ye Mutusi banamwacha. Njoo tena wanatuma hapa akie kutumika na huyu generali mwenyewe aiko hapa hapa Uvira. Njoo sala ingia tu mule ndani na escortage yake yote naye vile vile vimateni vya ba M23 vile vya tuko napigana nabo kule kuvilima na eneo zingine zote zile zenye ziko vita. Vitu vya ajabu. Na basoda wengine tu ya FARDC wanasema hii mateni sie balituvula hayo. Sasa juu ya nini hapa banakuya nayo? Njoo yenyewe banayala nayo tu. Maana kuya na kusudi papa. Njoo kusudi hii ya nchi yetu inavamiwa, yani kusudi njoo hii. Njo batu yote bakashanje esprit na bengine bandugu na bengine ba officier ya kizalendo bakasfashe, asema vitawezekana. Pengine waitaanza enda, tukaona hapana, hata tubambililie. Mungu naye alimshauria ndio hivi ya kuingia hata mkikao, yeye ule anavuka Burundi kwenye alikuya. Bakaona batu baisha kuwa mbaya mbaya na hali mbaya, huyu mwenye aliangusha Bukavu, huyu hivi mangu hata bakaona changement direct, ndio balienda musindikiza na Chef M ndio anaenda musindikiza na makonvo yao kule. Ndio ile tunashukuru kwa kutubadilishana share habari za kule. Abatafanya kitu. Ile kikosi yote yenye ilipita pita kule yenye ile inapanda magari 20, gari 15, gari hivi pale bali bana pigwa. Habata sababu kitu. Hii nchi ni yetu. Nchi haiko ya Batusi. Haina. Na yeye huyu traitre ako natoka Kindu, ndio kwa anatoka. Kindu nako kule alianza ingiza ba infiltré. Yeye huyu moya tena ba mulitume hapa Uvira. Ala. Hii nchi kwa hii sasa inalokwa. Sio hatuta hata havitawezekana.
Captain Papi.
Ndio vile.
Ninasema jambo kwa wakongomani wote. Mimi kama coordinateur wa Wazalendo Samadar Mwami Wembasi, coordinateur provincial wa ba VDP na ba CVDP, yani cadre politico militaire, kwa resistance yenye tulifanya hatukuona maana ya general au colonel General Olivier Gasita kwa kusaidia mu resistance wakati alikuwa Bukavu. Sasa tunashakia ni mshakiwa wa mambo yaliyopita Bukavu, kwa sababu ya kujenga amani kati ya nchi yetu, ndani ya nchi yetu, kwa kujenga amani na FARDC, tunaomba commandement general ya FARDC, chef d'état-major na general wa zone de défense Patrick Masunzu, tunaomba asivuruge resistance ya Uvira kutuletea General Olivier Gasita Uvira. Hatumchukii, hapana, lakini mégestion ya resistance yenye ilionekana Bukavu iko parmi, na hatumtakse Goma kukamatiwa, hatumtakse Bukavu kukamatiwa, lakini tuna mashaka sisi wazalendo. Kwa hiyo tunaomba chef d'état-major, ministre wa défense warudishe Gasita, hatumtaki hapa Uvira, sababu tunajua ya kwamba hakuna neno ambayo amesema yeye kome alikuwa chargé na opération na renseignement ya FARDC hapo Bukavu. Hadi leo hakukanusha jambo na hakusema jambo, na wakati alikimbia Bukavu hakufika hapa kutuambia neno. Kwa hiyo kwa amani na upendo tunaomba General Olivier Gasita arudie kwanza kwa kujenga amani na usalama, aache watoto Wafanye défense kama ilivyo. Ni mwanajeshi wa serikali ya nchi ya Kongo, aende Kisangani, aende fasi zingine ziko. Walikamatisha Bukavu, walikamatisha Goma. Sasa mnamuleta hapa akuye kufanya nini? Résistance gani yenye alionyesha na expérience gani yenye alionyesha yeye kama militaire formé? Kwa hiyo tunaomba kwa garant de la nation, président de la République Felix Tshisekedi wa Tshilombo, tunaomba kwa première dame, premier ministre, madame la première ministre, tunaomba ministre wa défense, tunaomba assemblée, président wa Assemblée nationale, tunaomba président wa Sénat, tunaomba kwa ministre wa intérieur watusaidie sisi kama wazalendo kumrudisha général wetu Olivier Gasita asikuye kuvuruga usalama wa résistance ya wazalendo hapa Uvira. Natumaini ya kwamba hiyo haiko kumchukia, kwa sababu tumeona mengi na tumejua mengi kutokana na kukamatiwa ya Goma na kukamatiwa ya Bukavu. Kwa hiyo tunaomba arudie Mheshimiwa Général Olivier Gasita, arudie, ampeleke Lubumbashi, bampeleke Kisangani, bamupeleke Kinshasa, lakini hapa mu résistance ya wazalendo waache kwanza, tungali mu mambo mengi ya kupigania nchi, asikuye démoraliser morale ya batoto. Je dis et je vous remercie, ni coordinateur provincial wa wazalendo CVDP Sentinelle de la RDC Samadar Mwami Wembashi.
Ukweli wa mambo ni huyo, sisi tunaripoti yale ambayo yanaongelelewa zaidi, mjadala ambayo ilikuwa inaendelea, na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.